Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie mswada huu muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni za Bunge zinaipa mamlaka kamati ya Bunge kushauriana na serikali juu ya mambo mbalimbali kwa niaba ya Bunge zima. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya sheria ndogo. Sheria hii imeletwa kwenye kamati yetu wiki iliyopita, tuna kama siku 13, 14 hivi. Na tangu imeletwa kwenye kamati, moja kati ya mambo ambayo yalikuwa ni mabishano makubwa kwenye kamati ni kujumlisha sheria ya usuluhishi pamoja na mabadiliko madogo ya sheria mbalimbali 4 ndani ya mswada huu na kulazimisha ziingie ndani ya bunge hili kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ya kamati imesomwa. Yapo mambo ambayo yako kwenye mabadiliko madogo ya sheria hizi 4 ambazo kamati ilikuwa ina hoja za msingi kuyakataa. Na kamati ilitaka ipate muda zaidi wa kuyapitia mambo hayo ili iweze kujiridhisha kama zamu hii hatuji kufanya zoezi la majaribio kwa kupitia sheria ambazo mwisho wa siku zitarudishwa tena hapa ndani ya miezi michache kwa ajili ya kupitiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nikutolee mfano mdogo tu katika hii part 13 ya mswada huu wa sheria ambayo inabadilisha hii sheria inayohusiana na permanent sovereignty kwenye rasilimali za taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, 2017 ndani ya bunge lako ililetwa miswada mitatu kwa hati ya dharura, na tukasema miswada hii ina maslahi mapana kwa nchi yetu. Tanzania sio kisiwa, tunaishi kwa tumeridhia mikataba mbalimbali duniani. Tukasema ni lazima ijadiliwe kwa maslahi mapana ya nchi yetu na kwa kuzingatia mikataba ya kimataifa. Tukaambiwa sisi tunatetea mabeberu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya kitu kilichopitishwa katika miswada ile ni kifungu cha 11 cha sheria ambacho leo kinakuja kufanyiwa marekebisho kwamba chombo chochote kinachohusika na usuluhishi au kusikiliza kesi za mikataba ni lazima kiwe kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, wameenda kutest, haifanyi kazi. Haifanyi kazi Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tunayo ICC kwa Arusha pale. Ni tribunal ya kimataifa, haijaanzishwa sheria za Tanzania. Sasa leo wamerudi kwa dirisha la mlango wa pili, wameleta hii sheria ya usuluhishi, wanataka kufuta hiyo kwamba lazima ianzishwe na sheria za Tanzania ili kuruhusu international arbitration ziweze kufanya kazi Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaposema serikali kutumia dirisha la hati ya dharura kunaweza kuleta sheria mbovu ndani ya nchi hii, mfano mzuri ni huu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua hii inatokana na mkataba wa juzi ambao Mheshimiwa Kabudi ameingia na Barrick inayoitwa Twiga leo. Tunajua. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hebu angalia hapa. Leo ametubadilisha sheria hii, lakini sheria ya Natural Wealth and Resources Contract Review and Negotiation of Unconscionable Terms ya mwaka huu 2017 inasema serikali inapoingia mkataba wowote wa kimataifa ni lazima ndani ya siku 6 za bunge hili iulete mkataba huo hapa. Umeletwa lini? Mkataba haujaletwa. Na sisi kama bunge tuna uwezo wa kuishauri serikali kwamba mkataba huu sio mzuri, hauna maslahi kwa Watanzania, serikali muende mkarenegotiate ili mlete mkataba wenye maslahi mapana na kulinda rasilimali za Tanzania. Lakini serikali mpaka leo tunasikia kwenye corridor tu, mara tuna 16%, mara tutagawana faida 50 kwa 50, kwa mtaji upi tulioweka? Tunasikia kwenye corridors. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, haya mambo hayafanyiki kwa bahati mbaya. Sisi tuliambiwa kwamba tunatumwa na mabeberu, tumepewa hela, ndio maana tunang'ang'ania sheria za kizalendo za kutunza rasilimali za nchi zisipite ndani ya bunge hili kwa hati ya dharura. Tuliambiwa hivyo. Mimi nilizimua mic humu ndani, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini leo wamerudi, haifanyi kazi. Once again wamerudi hapa na Arbitration Act. Tena wanatamba kweli kwamba hii Arbitration Act ina miaka mingi tangia mwaka 32, unajua lazima tuibadilishe. Tunawaambia sawa, ilikuja na mkoloni mwaka 1932. Je, Udhani kama lazima tuibadilishe Arbitration Act kwa kuanza na sera ili iweze kuwa na muktadha na mahitaji ya Watanzania katika mambo ya migogoro ya kisiasa, kijamii, kiuchumi, mjumlishe vyote i accommodate the context ya Tanzania. Hawana majibu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana mheshimiwa. Kengele imeshagonga na nimekuachia hapo dakika ili umalize sentensi yako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.